Karibu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe press bell ili wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo kutoka Mswati Media. Tunakuangazia taarifa kunako klabu ya Simba. Hii ni mara baada ya klabu ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya pili katika michuano hiyo, ikiwa ni mara ya sita ndani ya miaka 7, pamoja na robo fainali 4 za klabu bingwa barani Afrika. Simba inasubiri mpinzani wa kucheza naye katika hatua hiyo. Simba katika robo fainali itakutana na mpinzani kati ya Stellenbosch wa nchini South Africa na ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast na Al Masry akitokea kule nchini Misri. Basi Simba kutokana na wapinzani hao ambao inaonyesha wazi atakutana nao kwa sababu hakuweza kuwa katika kundi moja na hao. Ikumbukwe pia Simba ameweza kumaliza mchezo wake wa mwisho akiwa katika uwanja wa nyumbani pale Benjamin Mkapa Stadium, ambapo Simba alikutana na mpinzani ni CS Constantine, ambapo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Hiyo ilimpa tiketi ya kumaliza kwa wa kwanza katika kundi lake ambao lilikuwa ni kundi A. Sasa Simba basi atakutana na mshindi wa pili katika makundi mengine. Hivyo Simba katika hatua hiyo ya robo fainali ataanzia ugenini na mchezo wake wa mwisho ambao utamhakikishia kufuzu hatua ya nusu fainali au utamhakikishia kucheza nusu fainali, atakuja kuchezea nyumbani ambapo ni National Stadium, ambapo Simba ni timu ya maajabu na ndoto. Simba ambao katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni timu ambayo inaweza ikafanya makubwa hata yale ambayo yalikuwa ni magumu kufikirika katika akili ya binadamu. Basi Simba Sport ataweza kumaliza mchezo wake katika uwanja wake wa nyumbani. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, na kama unahitaji kupata taarifa za mapema ili kujua Simba atapangiwa na nani kati ya timu hizo tatu ambazo zilimaliza nafasi ya pili katika makundi yao, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa zetu bomba kabisa za michezo. Asante.